Amelipa taufiki kubwa, na Al-Habib Saleh amekwisha sema na tumekwisha sikia historia ya Al-Habib Said Hussein Al-Badawi ambayo hakuna anayeweza kuielezea ikakamilika. Nichukue fursa hii kumpongeza kijana wetu Babdeo, kijana wa Said Hussein Al-Badawi ambaye amemlea, amemuongoza na kwa mapenzi yake akaweza kuliandaa jambo hili. Alikuja kwangu tukashauriana, na kwa wengine ikaonekana kwamba jambo hili la kumbukumbu ya Said Hussein Al-Badawi lifanyike, na mwaka huu limefanyika kwa kiwango hiki, na huenda mwakani likafanyika kwa kiwango kikubwa zaidi. Tumeanza, lakini tunapomzungumzia Said Hussein Al-Badawi tunamzungumzia mwanachuoni ambaye hana mfano kwetu sisi kama mlezi wetu. Tuseme nini juu yake kwa mema ambayo aliyotufanyia sisi wapenzi wa Ali Baiti Rasulillah, wa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kila mtu alikuwa anaona yeye anapendwa zaidi kuliko mwingine. Mheshimiwa Ridwan Kikwete akienda kwa Said Hussein, yeye anajiona anapendwa kuliko Alhadi. Mimi nikienda kwake naona ninapendwa kuliko Mheshimiwa Ulega, na mwingine kila anayekwenda kwake alikuwa anajisi kwamba yeye anapendwa zaidi kuliko mwingine. Ndivyo alivyotulea Said Hussein Al-Badawi. Mimi nimebahatika juzi kumzuru babu yake Walid wal Habib kule Komoro, Walid wa Habib Saleh. Jana nilikuwa Komoro nikamzuru babu yao Said Hussein Badawi, lakini pia nikamzuru Said Omar bin Sumait Komoro, Juzur al-Qamar, na Said Omar Abdallah na mabwana wakubwa wengi ambao wamelala pale Juzur al-Qamar. Nilipata bahati hiyo jana tu nimerudi, na hii ni baraka yote ya Sharifu. Nikamwambia Babdeo, kwanza acha nianze kuwazuru hawa wazee wake, kisha nitawahi hafla hii. Na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwezesha kwamba nimeweza kuwahi hafla hii ya Said Hussein Al-Badawi. Mimi binafsi katika watu ambao walionihami sana Dar es Salaam ni Said Hussein Al-Badawi na Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili. Wazee hawa wawili Mwenyezi Mungu atukutanishe pamoja nao peponi. Ni wazee ambao walinihami sana katika mji huu. Mnajua mji wa Dar es Salaam una vituko sana, una mambo mengi, una adawa. Kama hukuwa na wazee kwa kuhami ni shida. Lakini Said Hussein Al-Badawi alinisimamia katika kila vita. Sheikh Nuruddin alinisimamia katika kila vita. Na kwa kuwa bado tunaendelea, maana yake vita vipo, vitaendelea tu. Lakini sasa hivi tunao wazee wetu ambao wanaendelea kutuhami kama Mufti wa Tanzania Sheikh Bakr bin Zubairi bin Ali hafidhahullah, ambaye ndiye tunayemtegemea kama mlinzi wa mambo yetu na ndiye mlezi wetu. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amlinde na amuimarishie afya yake na amuepushie na kila hasadi na uadui. Sasa katika munasaba huu, na kwa kuwa nami nimeomba udhuru kwa sababu tuna ratiba ya kumpokea mama sasa hivi airport, Mheshimiwa Rais, Nitaomba radhi, lakini nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu amenipa taufiki ya kuhudhuria. Na katika mambo ambayo Said Hussein al-Badawi ambayo sitamsahau, Mheshimiwa mgeni rasmi, karibia ndoa zangu zote tatu Said Hussein Badawi ndiye alikuwa akiniposea. Sasa si hatari bwana. Alafu madhehebu yangu mimi ni madhehebu ya Said Ahmad Ahmad mwenye baba. Katika upande huo ndio madhehebu yetu mimi na mwenye baba tunafanana fanana kidogo. Sasa ukinilaumu mimi utamlaumu Said Hussein al-Badawi, utamlaumu mwenye baba, maana tunafuata nyendo za wazee wetu. Salama Adamu anajua. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wazee wetu hawa wametulea vizuri, na jambo hili Babdeo Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Lakini kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, mimi nimuombe kaka yetu Ridhiwani Kikwete, yeye aseme neno, alafu akishasema neno amkaribishe kaka yake naibu waziri moja kwa moja. Alafu wao wanasiasa wanajuana, wana lugha zao. Mzee Kikwete, njoo mkaribishe Mzee Ulega. Nyinyi ni marafiki manaibu mawaziri wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, mashehe wangu, Sharifu, shemeji yangu, na bahati na mimi bwana. Maana wewe mzee umepata bahati kubwa, lakini mimi nafikiri ni kubwa zaidi. Kwa sababu mimi ni ndani kabisa ya familia. Nimo. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, nimepewa nafasi ya kumkaribisha rafiki yangu, kaka yangu Bwana Abdallah Ulega ili yeye aje kusema neno lile ambalo limeandaliwa kwa hadhara hii ya leo. Lakini binafsi yangu, kama walivyotangulia kusema waliotangulia, nitumie nafasi hii pia na mimi kumpongeza sana mwandazi wa documentary hii. Documentary hii ndiyo sababu ya leo pia Uislamu umeendelea kushamiri katika maeneo yetu haya, na ni ukweli ambao usiopingika. Bila vitu kama hivi, nadhani hata leo hii hadithi na maneno mazuri na kumbukumbu nzuri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam isingekuwepo bila vitu hivi, kwa sababu wanasema wasomi wa sasa kwamba kila zama ina watu wake na ina masimulizi yake, na katika masimulizi hayo wakati mwingine yako masimulizi ambayo yanafuta kumbukumbu zilizotangulia. Leo hii kwa mfano, mnajua, na hizi ni habari tunazosimuliana kwenye vijio vyetu, tunaambiwa kwamba pia wako watu walitoka Kilwa kipindi kile cha Mtume wakaenda Maka, lakini walipofika Maka wakaambiwa ni wiki moja iliyopita Mtume amefariki. Sasa manake kama watu wale wangekuwa wamefika wakati enzi za Mtume na wakapata nafasi ya kuwa karibu na Mtume, huenda leo hii tungesema kwamba wako maswahaba wa Mtume wanaotokea Kilwa Tanzania. Ingekuwa bahati kubwa sana. Lakini imebakia kuwa simulizi kwa sababu ni hadithi ambazo tunasimuliwa kutokana na mazuri yaliyofanyika. Lakini katika maana kubwa ile ya kumbukumbu haipo, kwa sababu hata majina yao hatuyajui, hata kumbukumbu zao hatuzijui. Lakini kwa haya mambo makubwa yanapokuwa katika kumbukumbu kama hivi, ndiyo manake watu waliowema tunaendelea kuwakumbuka. Ndivyo ambavyo hata leo hii tunaendelea kuwakumbuka mitume, tunaendelea kukumbuka watu wa kheri kwa sababu wametajwa kwenye vitabu na kumbukumbu zilizoandikika na nyingine ambazo zimechukuliwa katika kumbukumbu za video kama hizi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ndugu yetu, rafiki yetu Bwana Babu Deo amefanya. Sio tu kwamba anamuenzi babu yetu, lakini anatukumbusha na kumbukumbu zitaendelea kuwa hai kwa sababu ya uwepo wa kumbukumbu kama hizi za ndugu yetu Babu Deo. Mwenyezi Mungu amzidishie, Mwenyezi Mungu amuondoe katika husda za macho ya watu, Mwenyezi Mungu ampe kheri na aendelee kuweka kumbukumbu za watu wengineo wengi.
Sababu watu waliowema na watu waheri katika dini ndani ya Dar es Salaam, ndani ya Tanzania wako wengi sana. Tungetamani siku moja tuone hadithi kama hizi za mashehe wetu, maana wengine wako hai lakini hawajatengenezewa kumbukumbu kama hizi. Tusubiri wafe ili ndio tuwe mafundi wa ubunifu wa kutengeneza. Maana kwa mfano kuna shehe wetu Sheikh Wesu, mmoja wa watu ambao wamefanya kazi kubwa sana ya dawa Dar es Salaam. Yuko Sheikh Basi, naye amefanya kazi kubwa sana, na mashehe wengine wengi ambao wamejitahidi kwa namna moja nyingine kufanya leo hii jamii yetu ya Dar es Salaam inaendelea kukaa vizuri. Na hili hasa kwa wale wadogo wadogo sana, maana naona watu wengine hapa wadogo zangu wanatakiwa wajue pia kwamba hata Ikulu ya Dar es Salaam ile, kwa sababu pamoja na kwamba kwenye vitabu wanaandika kwamba ilikuwa ikulu ya Mjerumani sijui kama Mwingereza, lakini ile ilianza kama madrasa. Pale ilijengwa madrasa pale, na ile madrasa imefundisha watu wengi sana, ikiwemo hata shehe wetu alianzisha Kadiria, Sheikh Yeremia, naye ni mmoja kati ya watu waliofaidika na uwepo wa madrasa katika ikulu ile. Na hata leo ukienda kwenye kumbukumbu kule nyuma kwenye mti mkubwa yako makaburi ya mashehe wa kwanza waliokuwa wanafundisha katika ikulu pale. Kwa sababu vitu kama hivi kama havikuandikwa, havikutengenezewa documentary kama hivi, ipo siku mbele ya safari huko miaka 50, 25 watatokea watu watasema kwamba hapa pakuwa na Waislamu tu, Waislamu wamekuja tu, wengine wametoka huko, na hadithi zinaweza kuwa nyingi, alafu matokeo yake hata historia yetu ikapotea, kama ambavyo leo hii hata masimulizi ya uhuru wa Tanzania au wa Tanganyika ulivyopatikana unasahaulika nafasi ya mashehe na watu wa heri katika kupigania huko.